Katika pitapita leo nimekutana na comment moja inayomhusu Linah. Unamfahamu Linah kama musician artist from East Africa, akiwa ni mwimbaji wa Bongo Flava kutokea Tanzania, Linah Sanga. Na umemfahamu kwa vibao vyake vingi sana ikiwepo kibao cha Koleza cha 2018, lakini pamoja na yote ukamfahamu pia kwa kibao cha Raha Jipe Mwenyewe cha 2019. Ukiachana na hizo kazi, zipo kazi nyingi ambazo ameshirikiana na wasanii wengine kama kina Kayumba na wengine wengi. Sasa stori kumhusu Linah leo ni pamoja na comment ambayo imemchukiza huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya mtu mmoja kuibuka na kumbeza kwamba amezeeka. Sasa Linah ameipokea kitofauti kidogo kwa sababu imemgusa kiasi cha kusema kwamba imebidi aende akajibu komenti hiyo kwenye Instagram story yake kupitia Instagram page yake akisema, nashangazwa sana na watu wanaoshambulia wenzao kuhusu kuzeeka. Da, tena mtu anacheka kabisa, umezeeka. Swali ni kwamba kwani wenzetu nyinyi mpo pale pale? Umri hausogei au mlishushwa tu hamkuzaliwa? Yaani mtu baada ya kushukuru Mungu unaishi miaka mingi unaanza kutia kasoro. Du, I'm very happy na 34 yangu. Kikubwa pumzi jamani. Hayo ndiyo aliyoongea Linah kupitia Insta story yake akijibu comment ya kwamba amezeeka, kwamba yeye ana miaka yake 34 na anamshukuru Mungu kwa pumzi, bado ana nguvu, bado ana stamina na mambo anamwendea. Hao wanaocomment kwamba yeye kazeeka, kwamba wao walishushwa au wao wapo pale pale hawataendelea. Sasa hili ndilo ambalo limemwibua Linah na kuandika hayo katika Insta story yake. Lakini pamoja na hayo, yuko Nandy Festival sasa hivi anafanya vizuri. Japokuwa aliojiwa na moja ya chombo cha habari kuhusiana na yeye kupotea kwenye industry ya muziki kiujumla. Ni muda mrefu hatujamsikia Linah na yupo ana nguvu bado na tunaona kabisa angefanya kitu. Lakini kitu ambacho amezungumzia kwamba ni kwa nini amepotea sana kwenye game industry ya muziki Tanzania ni kwa sababu aliyekuwa meneja wake alikuwa ni mtu wake, yani alikuwa mpenzi wake. Kwa hiyo mapenzi yale yalivyoisha, mwisho wa siku kila kitu kikaishia hapo. Kwa hiyo aliyekuwa na manager alikuwa mpenzi wake. Kwa wale alivyogombana na mpenzi wake na management ikabidi iishie hapo, kitu kilichomfanya arudi nyuma kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hayo yalikuwa machache kutoka kwake Linah. Endelea kuchill na sisi uweze kupata stori zote za ndani na nje ya nchi, entertainment, hard news, sports, trending issues zote. Kaa hapa, subscribe ili uweze kupata mastori yote. Umetisha.